Tusimame tusome neno la Mungu. Nitaomba msomi mmoja, bitakuwa compliqué leo. Msomi mmoja mwenye iko na Biblia yenye haina couverture, haina jalada, atusomee jalada ya Biblia, atuambie banaandika ako nini. Njo shairi tutasoma leo hii. Aha. Kama uko na Biblia usifungule. Verse ya leo ni hapa. Njoo kwa usome. Banaandika kwa ae. Mupatie mwenye iko na Biblia microphone asome. Asante. Mkiswahili Biblia Takatifu. Mungu abariki usomi wa neno lake. Amen. Tuikale. Mnakumbuka vendredi niwaambia ndafundisha juu ya Biblia leo. Maana verse ya leo ni jalada, couverture ya Biblia. Ndasema juu ya roho sita za Biblia. Roho sita. Biblia ni roho moja ndio inaiongoza, lakini natafuta zungumzia maana aina sita za ufunuo wa Biblia. Ni za mingi sana zenye Biblia inatufundisha. Nataka nizungumzie vitu sita ambavyo Biblia inatufundisha. Unataka ujue vitu sita Biblia inatufundisha? Biblia kwa Kiyunani inaitiwa Biblios au Biblia, na maana yake vitabu vingi. Sema Biblia, maana yake vitabu mingi. Sema tu vile. Leo on dirait tuko ku theologie. Inamaanisha nini? Inamaanisha Biblia haitumike yo peke. Ni moja, lakini ndani yake muna vitabu mingi au vitabu mbalimbali. Na ndio roho ya kwanza ya Biblia. Kila anayeamini Biblia kama ni neno la Mungu atakubaliana na mie kama Biblia haikuvuviwa na mwanadamu ili iandikwe, lakini ilivuviwa na Mungu peke yake. Timotheo anaizungumzia. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia andiko lote limevuviwa na Mungu na linafaa kwa ajili ya kuleta ujuzi, kwa ajili ya kuonya, kwa ajili ya kuongoza katika haki. Tofauti ya Biblia na vitabu vya wanadamu ni kwamba waliovuvia vitabu vya dunia ni watu, na watu wana mipaka. Lakini aliyevuvia Biblia ni Mungu, na Mungu hana mipaka. Ukitaka ufike mbali, usijiinspire kwa mwanadamu kwanza, lakini jiinspire kwa Mungu mwenye alikuumba. Kama Mungu anakuvuvia, basi utakuwa na wewe uvuvio kwa watu wengine. Hautakuwa na mipaka kama Mungu ndio mwenye anakuvuvia. Vitabu ya wanadamu inaweza sema juu ya jana na leo kwa uhakika, lakini haina uhakika juu ya kesho. Sababu gani? Sababu mwanadamu anajua yaliyopita na yaliyo sasa, lakini mwanadamu hana ujuzi kwa yale yatakayokuja. Tofauti na Biblia, aliyeivuvia ni yule yule jana, leo na hata milele. Maana Biblia ina mambo ya jana, ya sasa na yatakayokuja.
Kama banadamu watajua jana yako na leo, Mungu hata bafunulia kesho yako. Banaweza bakia biko na cheka jana yako. Jana alikuwa kahaba, jana alikuwa maskini, jana alikuwa kilema, leo maisha namkatalia, leo ni mpangai. Habajue kama banaishia kujana na leo, lakini Mungu yeye kesho yake anaweza ifanya ikosoe vya jana na vya leo. Salimia jirani umwambie achana na bakufuatana na vya jana yako. Banana na Mungu mwenye anajua kesho yako. Najua kesho yetu haiko ya aibu, kesho yetu ni ya heshima, kesho yetu ni ya heri, kesho yetu ni ya ushuhuda. Hata saa hii niko mpangai, kesho sitapanga juu niko na Mungu, kesho ndakuwa na mie mwenyeji wa nyumba. Usichekake mutu juu ya vyenye uko navyo yeye hana. Unadharau mutu ase hana hiki mie niko nakyo. Ukicheka mutu juu na muzidia vitu, utaogopa kesho na utamsikia haya. Juu kesho atapata vya kuzidia vyenye uko navyo. Hapana jivunia nguo yenye uko nayo seni ya bei kuzidia mwenye hana nguo ya bei. Leo njoo na mzidia ya bei, kesho naye anaweza kuwa na ya bei kuzidia yenye uko nayo leo. Tusijivunie vya saa hii juu tuzarau wengine. Hapana, tuheshimie mtu hata kama maisha inaonekana na mshinda, sababu kesho Mungu anaijua. Kesho ni fumbo, kesho inaweza shangaza. Mwandishi wa Mezala anasema, aseme usicheze na siku jua ujue siku inaweza jazala nini. Kenye siku inaweza tosha Mungu ndio anakijua. Kwa hiyo usizarau watu juu yeye umefika, yeye hayafika. Kesho anaweza vuka kwenye huko. Muniambie amena niongee. Mtoto gani mwanazaliwaka na ni mrefu kwa babake? Mwishona mtoto anazaliwa na ni mrefu kwa babake. Baba kisema peti huko mfupi kumie. Chunga mupatie miaka. Atakomala na nakuzidia urefu. Maana usijivunie yake tae juu bengine bangali chini. Nabo batapandaka na wenda wanaweza kukuvuka. Cheza na Zakayo juu angali chini, sasa panda kumkuya atakuona chini. Sijue kama tuko pamoja. Unaweza zarau mtu juu uko na mupatia kazi leo na unamwambia maneno ya uzito yenye nabakia muroho, kumbe kesho yeye ndio atakutumikisha. Bibi ya Potifara angejua kama Yusufu atakuwa waziri mkubwa kesho, hangemsemeaka bongo. Usizarau mtu juu ana kitu sahi. Jifunze kuheshimia kila mtu. Kama hautanipatia kubi yako niheshimie basi. Usiniambie mubaya juu kesho sinisikie haya. Ambia jirani ishi na mie bien, kesho sinisikie haya. A partir ya asubuhi ya leo, Mungu abadilishe maisha yako na kuheshimishe mbele ya wale walifikiri wana vitu kukuzidi. Sasa roho ya kwanza Biblia inatuonesha ni Biblia moja, lakini ndani yake mko vitabu mingi. Ni umoja katika uwingi. Mungu hakutuita juu tugabulane. Mungu alituita tuishi umoja hata kama tuko ba mingi. Mtanielewa bien. Ni Biblia ngapi? Lakini ndani yake mko kitabu moya. Ni Biblia moya yenye nabeba vitabu ya mingi. Hakuna siku utasikia vitabu inasema mimi nachoka kubakia mwi Biblia. Kitabu ya Biblia najua kama niko hapa ni juu mwenzangu naye iko hapa. Maana Biblia nataka tufundisha nguvu ya mtu ni mwenye iko karibu yake. Ukitaka ukuwe mdhaifu, jitenge na mwenye Mungu alikuletea. Kama Mungu amekuleta mwi kanisa, hapana toka. Bakia hapa na usikuwe jaribu kwa mwingine. Elewa tu kama yeye na mie tuko wengi, lakini tuko katika umoja. Ambia jirani, mimi na wewe njo tunafanya wingi. Ukienda we peke unakuwa mdogo. Mnajua ile mwenye anatembea yeye peke anakuwa mdhaifu, lakini anayetembea na wengine huwa na nguvu. Hata kama uko mdhaifu, kujiunga na wengine, udhaifu inapotea, nguvu njo zinaanza onekana. Maskini mkubwa haiko mwenye hana pesa.
Lakini maskini mkubwa ni mwenye anaishi yeye peke. Na Mungu alijua ile Mungu aishi peke yake mbinguni. Amezungukwa na malaika. Anajua ni mkubwa lakini inabidi aishi na wanaomzunguka. Sasa ukitaka ukufe mbio, ishi mudunia ya wewe peke. Mungu hayaumba dunia juu mtu aishi yeye peke. Alisema zaeni, jazeni. Alisema mutengane, mujaze dunia, manake sitaki mubakie wawili. Mimi nataka mukue ba mingi sana. Malheureusement ba mingi banatumika mkanisa juu bagabule kanisa. Ukitaka gabula kanisa, Mungu atakupasula. Niseme Kiswahili ya sekretari iko nasema Mungu atakukarabati. Ukitaka cheza na narudilia, usikuwe mkanisa juu ya kutenganisha watu. Kama uliona budhaifu kwa mtu, haina maana uambie mwingine fulana na kuwaka hivi na hivi. Ya maana ni kuendea mwenye udhaifu, umwambie acha hii tabia haiko ya bien. Mkanisa mko ba expert anaweza kia kuambia fulana aliniambia juu yako hivi na hivi na hivi na hivi. Siku mtu anakia kuambia vile nisemaka zamani, siku mtu anakia kuambia fulana aliniambia juu yako hivi na hivi na hivi na hivi, muulize saba alikuwa anakuambia na wewe ulisema nini? Banakia kuambia bie balikusema, lakini habakuambiake byenye balisema saba alikuwa anakusema. Oh, uko na kichwa ya kabambi na wewe ulisema saba alikuambia vile. Ase hapana, nisema tu hakuena ya kabambi, lakini ya kabambi kidogo. Sina wewe umebisema deja. Tuko pamoja. Roho ya pili ya Biblia haraka ni kwamba kila kitabu ya Biblia iko na nafasi yake mu Biblia. Inda itafsiria mzuri. Fasi ya mwanzo haiko njo fasi ya ufunuo. Ufunuo iko kumwisho, mwanzo iko kumwanzo. Hakuna siku ufunuo atasemaka mimi nachoka kukua kitabu ya mwisho, munitie hasa kumwanzo, au mwanzo aseme mimi nachoka kukua kumwanzo, munitie kumwisho. Maana yake nini? Kila mwanatumia Biblia anapaswa jua fasi yake. Unapaswa jua mipaka yako. Unaweza fanya nini na haupaswi fanya nini. Hapana tamani fasi ya watu na uache yako vile. Tumika yako njoo ikuheshimishe, hapana paramia kwa mwingine. Sijui kama mimi naeleweka. Oh, ule anaimbaka ifoni muelimine nikamate fasi yake. Ile ni roho ya shetani. Tumika vyenye Mungu alitia mwe, bakia kumipaka yako. Habakuki anasema nitasimama kwa zamu. Alisema atasimama kwa zamu ya mwingine. Kama wewe uko mwimbaji, vumia muimbaji, achia muhubiri muhubiri, wewe bakia na muimbaji. Kama uko protokole, fanya kazi yako mzuri, tusiingiliane mu makazi. Baraka hazitembee na beba naingia mu kazi za wengine. Baraka zinatembea na mwenye anasimama mu vyenye Mungu alimuita kufanya. Eske tuko pamoja? Kama uko mweusi kitaji fa mwekunda, pole pole. Juu mwili inakuwaka saa inchi. Mzee wangu ndio alisema vile, mwili inakuwa saa inchi. Inchi yoyote ya kukosake ba opposant. Hata upakale mafuta kuharibisha kuko tu maparti kumwili zitajiopose. Sijui kama tunapatana. Kuko tu maparti kumwili zitajiopose. Sita kusema wewe ngwani jiseme. Sa nimefa mariage. Unaona banamuke sasa banatafuta mariage, banatafuta katemwa hivi quand même juu muvoile basi nani. Asa kakia na mafuta haikukuwa ya hydroquinone. Mwenzangu. Mie sijue mwili yangu inakuwaje. Nilikuwa sihangaikie mafuta, mnaweza pakala hata ima nani za 1000 francs. Familia merci ile inakuwa ya aloe. Ile banatia yako papa mama na batoto. Ile pomade hiyo banatia mkichwa, mimi njo nilikuwa napakalana tena nyoroka bien. Mesa mwenzangu alikuya, si ajitia kuyo ya kusema tuisha kuwa mwili mmoja, make tunaweza kuwa napakala mafuta moya. Oh! Sikufaa des semaines.
Vidole kaivya. Mwenye mafuta, mafuta haimuivishaki. Memie naanza ni babula. Mpaka nikaanza kuwa sa vile sijui nisema mzungu mwanachuya. Huku kote kukakuwa mweupe, sasa kuna kuwa mweupe hapa. Ya. Mi peke nikasema ce n'est pas possible. Nilirudilia bora yangu wa zamani na habaniambie. Mpaka mwenzangu yeye peke anaanza niambia vraiment rudilia mafuta yako. Hii haikuitiki. Mpaka kwenye nilumia ni wapi? Siku ya kwanza mimi naenda na madame kukanisa. Mama apotre Chikwa ananiambia pole pole masikio, doctor, ushaanza pakala choko. Ambia jirani bakia original. Usijibadilishe, bakia gisi uko, bakia mu mipaka yako. Furahia gisi Mungu alikuumba. Furahia gisi Mungu alikuumba. Hakutakuwaka mwingine wa sawa wewe. Saa yenye uko atajiharibisha kuko mwanaomba Mungu nikutanishe na ule. Ukijibadilisha sasa. Leo badada wanaanza vala mabitu moya huko. Binakupatia tai yenye hauna. Kaka sana ona napenda tai. Saa unatosha ile boro, si atakuacha. Bakia gisi huko, bakia naturel. Na kukuwa naturel ni ya maana juu mtu atakufurahia gisi huko pale ya kudanganyiwa. Tuko pamoja, ambia jirani bakia naturel. Uko wa mfupi unataji fa wa mrefu. Utafanya eji uko wa mrefu. Utavaa hata uvale viato ya Yesu tabitoshi, unarudia wa mfupi tu. Usijitie kubyenye hautaweza, chunga mipaka yako. Usiende kwenye haustahili kuwa, kuwa kwenye unastahili kuwa. Kanisa tuko pamoja. Mwanzo hata sema mimi napenda nikuwe ufunuo. Na ufunuo hata sema mimi napenda nikuwe Waamuzi. Waamuzi ni Waamuzi, Samueli wa kwanza ni wa kwanza, Samueli wa pili ni wa pili. Kila mtu anabakia fasi yake. Mukanisa usiparamie vyenye haviko vyako, utabeba mzigo. Kama ulikuwa haujue, usionake mzee anasimama hapa utamanie kukuwa yeye. Ukipenda ukuwe yeye, vumilia na vita yake. Ulikuwa haujue unifesa fulani, unajua vita yake. Unajua vile anapitiaka. Haki. Mungu angetupatia bahati ya kufungula roho tuone mzigo yenye kila mtu anakuwaka nayo na ujue magumu ya kila mtu anapitiaka. Ungeambia Mungu ndatosheka na magumu yangu. Juu takiashtukia mwenye unawaziaka ni wa mzuri, iko na magumu mwenye na kupitia kiasi. Unajua kama kuko magumu yenye kibebe inaweza kuua. Wani wapatie mfano. Yesu anafika Dekapoli. Anakutana na mwenda bazimu. Ule mwenda bazimu muyeye alikuwaka na pepo legio, maana 6000 démons. Démons 6000, pepo 6000. Lakini hazikumuuaka. Munisikie bien. Hazikumuuaka. Sasa Yesu anafika akakutana nguruwe 2000. Akazisukumia zile mapepo. Maana kila nguruwe libeba pepo ngapi ngapi? Mtu mmoja alikuwa na demo 6000 hazikumuua. Lakini nguruwe nabeba demo tu tatu mu 6000. Zile demo tatu nguruwe kazishindwa, nguruwe kenda jitupa mumai. Maana ukibeba mzigo ya mwingine inaweza kulemelea na unajitupa unajiua. Njoo maana bakia na yako, yako ikutoshelea, uambie Mungu nisaidie. Yesu njoo alisema njoni kwangu nyote mnaolemewa, nitawapumzisha na mizigo yenu. Hapana enda kubia mtu. Tuko pamoja. Roho ya tatu Biblia inatufundisha haraka.
Ni hii, munisikie bien. Mwisho ya kitabu fulani njo mwanzo ya kitabu ingine. Hadisi ya mwisho ya Mwanzo, Kutoka hakuya ipinga, Kutoka na kuya endelesha ile hadisi. Ndawapatia preuve. Mwanzo inamalizika na Yakobo ameshuka Misri, amekufa, Yusufu anaenda muzika Kanana, Yusufu anarudia Misri. Kisha Yusufu mbele ya kufa anawaambia, mie ndakufa. Nikisha kufa, Mungu hatabaacha mui Misri. Mungu atabatoshaka mui nchi. Atabapelekaka mwinchi aliahidia baba yetu. Kwa hii msinizike huku. Bapenda revelation biko hapa. Msinizike hapa. Muweke mwili yangu bien. Mifupa yangu muiweke mzuri. Siku ile siku itafika, mutoshe mifupa yangu, mwende izika Kanana. Maana Yusufu iko na certitude, anajua kule batatoka Misri kutakuwa bazima, mie ndakuwa mufu. Me mifupa yangu sitaki bakie Misri. Mifupa yangu iende ku udongo ya batate yangu. Sa Kutoka na kuya hakupinga ile hadisi. Kutoka 13, wakati Israeli liko natoka, Musa akaamuru walete mifupa ya Yusufu baende nayo Kanana. Yusufu alitafuta nini Kanana? Juu ya nini angesema muniache nikufie huku huku niko hero? Comme ça mifupa yangu bakwe na ivenere kila leo, baseme huyu alimalizaka njala Misri. Yusufu akuhangaikia kukuwa hero national Misri, na ndugu yake au taifa yake wataenda Kanana, nchi ya ahadi. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza ni ya kiroho yenye tafikaka, na ya pili ni yenye lishapita. Ya kwanza yenye tafikaka, bebalitoka Misri ni bazima na maiti, mifupa ya Yusufu. Ni picha ya parapanda yenye setalia, wafu katika Kristo watafufuliwa, picha ya mifupa ya ndugu Yusufu. Na wazima ni wale wenye balienda sasa. Bote banaenda Kanana, nchi ya ahadi. Na benye banakufa ndani ya Kristo, na benye biko hai, sote siku ya parapanda tutaenda mbinguni, picha ya Kanana yetu ya kiroho. Ile ni ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili njoo ya maana sana. Njoo hii na mimi nataka itimilike kwako. Yusufu alijua kwa ulimwengu wa unabii wa kiroho kule mbele Yesu atakuyaka. Na akikuya beba tafufuka, haiko benye biko mbali na Israeli. Ni benye biko mkanana. Kwa hii mutoshe mifupa yangu Misri, mwende izika Kanana. Siku Yesu alilalamika kumsalaba, mili ya watakatifu si alifufuka, Yusufu naye akakuwa katikati ya wale. Niko naongea na mtu mmoja nimwambie hautakufia na kivale. Kama Kanana yako ya kidunia ni Bulaya, kama ni Etats-Unis, kama ni Norvège, kama ni Suède, kama ni Australie, na wewe utaenda, utaenda mpaka utafika kule.
Memunisikie, mwisho ya mwanzo njo mwanzo ya Kutoka. Maana yake nini kwa ulimwengu wa mafundisho? Maana yake hatupashwe pingana mu ya Mungu. Juu mwanzo aseme, plutôt Kutoka aseme, bo tumemaliza kitabu ya Kutoka, ya Mwanzo, acha gisi mimi nakia mie Kutoka ni saboteri ya Mwanzo. Kutoka na heshimia vyenye Mwanzo alifanya, kisha na viendelesha. Njoo ile nibambia mjuma, ukitaka ufaulu mu maisha usiharibishe vya mwenzako, lakini endelesha. Kwa sababu Paulo anasema mie nilipanda, Apolo akamiminia maji, na anayeotesha ni Mungu peke yake. Tukikuwa mkanisa na tuko napingana, hakuna kwetu tutaenda.
Hatuko hapa juu ya kupingana, lakini tuko hapa juu ya kusaidiana. Kwenye mwingine anaishia, mimi naendeleshea pale. Kwenye mwingine anakwala, mimi namsimamisha, tunaendelesha kazi. Tusikuwe mkikundi ya watu bakuvurugana na bakutaka kuharibishiana na kupingana. Mkanisa hatupaswe kuwa na opposition, si wote tunapaswa kuwa majorité. Tuko pamoja? Ambia jirani kwenye mwanzo anaishia njoo kwe kutoka anaishia. Ona sa enseignement spirituel. Vitabu tano ya Musa ya kwanza. Mwanzo, Kutoka, kisha Walawi, kisha Hesabu, kisha Kumbukumbu la Torati. Nikipenda tunaweza tembea mu Biblia na maana yake. Mwanzo, kama ulikuwa hauna mwanzo, Mungu anaweza kupatia mwanzo. Unisikie bien. Kama hauna mwanzo, Mungu anaweza kupatia mwanzo. Anaweza kupatia mwanzo wa uchuruzi, mwanzo ya heshima, mwanzo ya safari, mwanzo ya mafanikio, mwanzo ya afya, mwanzo ya marafiki wazuri, mwanzo, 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 mwanzo. Kama ulikuwa ulishakuwa kumwisho, Mungu akupatie mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Narudia, Yesu akupatie mwanzo mpya katika jina la Yesu. Sasa kama Mungu anakupatia mwanzo, ifo anakufikisha mkutoka. Kutoka maana kwa yenye Mungu anapaswa kuachanisha navyo. Kama ulikuwa mzambi, achana na zambi. Ulikuwa mwanafiki, achana na banafiki. Ulikuwa mwizi, achana nao. Ulikuwa ma mauvaise pratique, achana nazo. Njoo unatoka kitabu ya Kutoka hili. Ukitoka mkutoka unafika Muwalawi. Kitabu ya Walawi ni kitabu ya kazi. Vile taifa balikuwa natumikia Mungu juu mbele balikuwa batumwa, hapa banaanza tumikia na Mungu, banaanza tumikia Mungu. Mungu akikupatia mwanzo itakuexige uachane na bimoya juu ujifocalize kukazi. Kama haufanye kazi utakufa maskini. Bumaskini haitoke kwa jina la Yesu. Na mimi nataka ba contredire vingine. Bumaskini haitoke kwa kutoa sadaka kwanza, lakini bumaskini natoka kwa kufanya kazi. Kama mlikuwa utatoa sadaka na haunazo. Kanisa, utatoa sadaka na hauna. Manake ifo utumike juu upate pesa njoo utoe sasa. Sema na mie, kazi njoo inatajirisha. Kazi njoo inaheshimisha. Ukitaka uzaraulike, zarau kazi. Maana Walawi ni kitabu ya kazi. Hesabu sasa, ukitumika batakuhesabia parmi wanaume, batakuhesabia miongoni mwa wenye wamefaulu. Hautahesabiliwa juu uko mtu, lakini utahesabiliwa juu uko kenye umefanya kinafalia watu. Si uko watu hapa banabaita majamaa. Unaenda mjamaa lakini hautapata kauli. Mimi mwenye iko na kazi ya bien iko na zake. Anasimama tanjo petit frère. Unasikia baba yake anasema baba yetu alishamaliza vyote. Ba frère aîné sasa anasema mie si mimi ndio mimi napasha kuwa baba. Vyenu yeye peke anasema ungekuwa lakini mchuzi hauna. Wewe utaleta maneno lakini muloko wako. Unaona analeta tu vitu na inaleta solution mara moja. Ambia jirani tafuta pesa juu uheshimike. Hata Mezali alireconnaître ila akasema fedha ujibu kwa mambo yote. Kisha wewe uko unashindwa zitafuta, unaikala mwina kivala. Sema nachunga kwenda Ulaya. Chunga Ulaya. Mais avant uende Ulaya utakufia huku na njala. Na kama ukufe na njala utenda iba, utenda bomola nyumba ya watu. Ndio maana juu éviter vile vyote, fanya kazi. Ambia jirani fanya kazi. Niliwaambia mjuma na badada mtumike. Muko naacha wanaume wanakufa juu ya kubanyonya pesa sana. Ungali kwenu uko naambia garçon unamletea mahitaji ya $200 na hana kazi ya kupata $200. Unapenda ishi yae. Bakaka mutaoa ae na hamfanyake kazi. Utadotea ae habapane mwanamke kudeni. Unaweza hapa wanaweza bariki ndoa yako bila dote. Na leta haiwezi wapatia barua. O certificat mariage ya état civil utaitosha wapi bila wazazi kuitika? Mfanye kazi. Juu tabia mubaya huku nimeona na nimeremarke.
Juba mingi abafanyi kazi banaanza fama désordre mingi sana. Ukikuwa ukipe mkazi utafa désordre wakati gani? Même uzinifu inakuwa mingi juu hauna vya kufanya. Ungekuwa mkazi haungewaza uzinifu. Sijue kama nasema mbaya. Sema na mie kazi. Batakuhesabia kama unatumikaka. Roho ingine ya Biblia hapa uiandike mzuri. Juu ni ya baraka. Kila kitabu ya Biblia iko na historia yake. Historia ya mwanzo haiko njo historia ya Kutoka, hata kama banaendelesha, lakini haiko njo moya. Mwanzo iko na batu yake, Kutoke na kuwa na batu wengine ba mupya. Eske munajua kama Rubeni hakufikaka Kanana? Wote na Yusufu na batoto yote bebaliza na ba Efraimu wote habakuona Kanana. Balifika njo kupitia bizazi yabo ye baliachaka. Jukisha Yusufu kukufa njo Israeli wakatawaliwa miaka 400 na hakuna mwaliishi miaka 400 ile wakati. Tuko pamoja? Sasa kila kitabu ya Biblia iko na historia yake. Inataka tufundisha nini? Il faut ujue histoire ya maisha yako ni nini. Destinée ya maisha yako ni nini. Hii kila kitabu kukuwa na historia yake, nataka tuonesha kama kila mtu ameandaliwa na destinée yenye atafanyaka. Kwa hii usiku wake wa kufuatana na maisha ya watu wengine, usahau maisha yako wewe peke. Jifocalize sana kubya maana mu maisha yako. Achana na mainutile, achana na mafutilité. Vitu vyenye havitakufikisha mbali, achana navyo. Ungana na vitu vyenye vitakusaidia juu utimize kenye kilia chako na kuya kudunia. Hamunielewe. Hata Samueli wa kwanza na Samueli wa pili biko na watu wanatafuta fanana, lakini havina sense moja. Samueli wa kwanza Daudi hayakuwa mfalme. Samueli wa pili njo Daudi anakuwa mfalme. Samueli wa kwanza Daudi ni wa kukimbiziwa. Samueli wa pili anageuka mfalme mwenye anatawala. Maana yake nini? Kama Samueli wa kwanza anapatia Daudi maisha ya ukimbizi, Samueli wa pili yeye hatampatia maisha ya ukimbizi, atampatia maisha ya stabilité. Kila mtu akijua kiliacha alikuya kudunia, hata apitie kipindi kizito ae, hakiwezi muintimidate juu atapiganisha mpaka afikie lengo ya maisha. Metuko hapa ni kufanya tu yenye havitusaidie mu maisha. Kila kitabu iko na historia. Na hii munielewe bien, hii historia ya kila kitabu ni ya utamu. Juu kila verse mu Biblia iko na historia ya kuintéresser. Manake gisi uko pale kuna watu wanakutamaniaka, ni jua huyajijuaka. Acha kimbia nyuma ya watu, acha jificha nyuma ya watu, na wewe jitie mbele, onesha dunia uko na uwezo ya kufanya nini. Wakati watakuonesha haufai, hauwezi fanya kitu, wewe waoneshe kama aliye ndani yako ni mkubwa na unaweza fanya kitu kia maana. Dunia ishakwambia uko maskini, wewe hautafaa kitu maisha, hakuna kwenye utaenda, kaonesha dunia kama naweza fanya vitu vya mingi sana. Hamuta nilimite, hamutatia maisha yangu mumipaka. Na kwenimalizie leo, roho ya ngapi sasa? Ya tano. Maana ninganda sema roho ya tano. Kila kitabu ya Biblia inakuwa na mapaje zake. Fungula Biblia yako. Tufanye hii mfano. Mimi nabageuzia Biblia. Mnaona? Na mimi nafikiria, niko nasoma hii page. Niko nasoma hapa.
Sitashinda nasoma vyenye biko wako. Mimi ni mfano niko nasoma hapa. Sasa ndafika kwa mstari ya mwisho, ndarudilia tena hapa. Ndafanya Ungejua vya maana pale ungepatia Yesu makofi. Mimi narudia, basi hii kitabu hapa, hii page iko na historia ya utamu. Mama, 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 angalia vyapate banaandika. Mesa mimi namaliza nishaifurahia, mimi nageuza. Manake nini? Hata uvume ae, hata ikuwa wenjo uko kupage, itafika wakati tutachoka hii page, tunageuza page, tunahamia kupage ya mtu. Ukivuma usiwaze wewe peke tu njo Mungu atavumishaka. Wewe uko navuma leo, lakini itafika wakati yenye mwengine naye atavuma. Haunisikie bien. Paulo anaandikia Wakorinto wa pili sura 3, anasema sisi ni barua ya Kristo inayosomeka. Maana mie na wewe tuko nini? Mabarua. Ambia jirani uko barua. Barua banaiandika, inaandikiwa yako haiandikiwa yako. Maana kuko wino ya kiroho yenye Mungu alishaandika yulu ya maisha yako. Na ile kama leo haiyasomewa ni juu ungali mu envelope, lakini leo mimi naomba envelope itoke na baangukie kupaje yako sasa kwa jina la Yesu. Mungu akikuita hata mtu alivuma aye hata bakia yeye peke. Ah, unisikie. Hata mtu avume aye haiko yeye peke tu ndio atavuma. Mungu haiko wake yeye peke, Mungu naye ni wako. Bipande bishuke, batasoma ile kartasi banaivuka, na mimi natabiria yako njo baanze soma sasa. Natabiria tena yako njo baanze soma sasa. Hadisi yako njo baanze soma kwa jina la. Kama ndasoma Mwanzo 1:1 kushuka, page ya kwanza ya Mwanzo inaishia ku verset 31. Ifo mimi nageuza page. Mwanzo 1, katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Aseme na giza ilikuwa na tawala juu ya uso wa nchi. Roho wa Bwana alikuwa anatambaa juu ya maji. Mungu akasema nuru iwe, na nuru ikawa. Mungu akaona ya kwamba nuru ilikuwa njema, akaitenga na giza. Mungu akaita nuru mchana na akaita giza usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikakuwa siku moja au siku ya kwanza. Mungu akasema pawe na anga kwa ajili ya kutenga maji na maji, kuwe maji ya juu na maji ya chini. Mungu akaita maji ya juu mbingu na akaita maji ya chini umati wa maji. Sasa ikakuwa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya pili. Mungu akasema na maji yaliyo chini yakusanyike mahali pamoja na nchi kavu itokelee, na ikawa hivyo. Mungu akasema na udongo izae mimea yenye matunda na yenye majani, na ikawa hivi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya tatu. Mungu akasema pawe na mianga inayoweka alama ya miaka, ya siku, ya miezi na majira. Mungu akaweka mianga mikubwa na mianga midogo, mianga midogo kwa kutawala usiku na mwanga mkubwa kwa kutawala mchana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa siku ya nne. Mungu akasema na aseme na pawe na ndege ambao watatoka katika maji na samaki zitoke au wanyama watoke baharini. Na Mungu akafanya hivi, akaona ilikuwa vema. Ikawa jioni, ikawa magharibi, asubuhi, ikawa siku ya tano. Sasa ilifika siku ya sita, Mungu akasema na pawe na wanyama wanaotambaa juu ya uso wa nchi. Sali baumba kila mmoja na espèce yake. Njo magharibi akasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, awe kwa picha yetu, apate kutawala samaki baharini, ndege wa anga na kila mnyama anayetambaa. Ikawa hivi. Sa Mungu anamaliza, ase Mungu akawabariki, akawaambia zaeni mkaijaze dunia na kila watambao chini ya uso wa nchi. Na mambo ikawa hivi. Kisha Biblia inasema ikawa jioni, Ikawa asubuhi, ikawa siku ya sita. Asekisha Mungu akaanza sema bien, manyama tumeziachia mboga juu wakule. Watu watakula kila muti yenye iko na mbegu na tunda. Njo yenye mtu atakula. Sema enea siku ya sita Mungu akaachia pale histoire. Tunamaliza Mwanzo moya. Ifo tuingie Mwanzo mbili. Mwanzo mbili yeye hataanza katika mwanzo. Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwanzo mbili anaanza. Hivi ndivyo mambo yalikuwa Mungu alipoumba. Bado umande ulikuwa haujashuka na mvua ilikuwa haijanyesha. Manake nini? Kama mwanzo liinteresse mwenye alisoma Mwanzo moya, Mwanzo mbili nayo itakuwa na kiamupya kenye itaonesha. Nilitaka niambie mwenye iko na nisikiliza popote pale, hata wengine watakuwa na ushuhuda, na weye kuko ushuhuda yako yenye mbingu inakuandalia. Halalalala. Lakini note bien, kama mimi nasoma Mwanzo moya, nikimaliza mimi naacha Mwanzo moya, mimi naingia Mwanzo mbili. Haimaanishi Mwanzo moya namaliza historia yake. Mie njo nimechoka Mwanzo moya juu nishaisoma. Manake usiogopake, bebali kuchoka batakuachaka tu. Megisuko wa Biblia, Biblia haiko mwalisoma tu njo anaisoma. Kuko ba mingi abayasoma Biblia. Haunisikii. Nikisoma hii page mimi namaliza, mwe hayasoma hata anzia kwenye nilianzia. Naye ataanzia kwenye nishavuka. Manake kama ona choka mtu siwaze watu yote banamchoka. Kama ona katala mtu siwaze watu yote banamkatala. Kuna wengine watakuja na watamtamani tu. Niambie mtu mmoja, hawakukuacha, achana nabo, walishamaliza soma maisha yako, lakini Mungu atasisimua wengine ambao wataona muhimu ya historia yako.
Huko mwenye ataona hauko tena wa valeur, lakini mwenye atakutana na wao mpya ataona valeur yako. Ndio maana mwenye iko Mungu ha expirake, butamu yake haishaki, heshima yake haishaki. Ndio maana mimi napenda Biblia, hata unaacha hii page haitabadilika. Haitasema mimi na changer maneno, ndabakia vile vile juu hadisi yangu kuko bengine benye itapendeza tu. Kama wewe umechoka mtu, Mungu atamletea bengine benye batamuhitaji na batabanana naye.
Sijui kama tuko pamoja. 10 minutes zangu zimeisha. Mungu atubariki.